Siku chache baada ya serikali kupokea ndege mpya aina ya Boeing 787-8 Dreamliner, sasa imedhamiria kuboresha mfumo wa ukatishaji wa tiketi kwa njia ya mtandao ili kudhibiti mawakala wasiokuwa waaminifu wanaopandisha nauli kiholela. Akitangaza uamuzi huo jijini Mwanza, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Isack Kamwelwe, licha ya kutoa kipindi cha wiki 2 kwa shirika la ndege nchini ATCL kuboresha huduma na kuanzisha madirisha kukatisha tiketi kwenye viwanja vyote vya ndege, ameshangazwa na hatua ya baadhi ya mawakala kupandisha nauli kinyume na mwongozo wa serikali. Innocent Alois kutoka huko Mwanza na tuarifu zaidi.
Siku chache baada ya kuwasili kwa ndege mpya ya serikali ya Dreamliner jijini Mwanza, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Isack Kamwelwe anakutana na wakuu wa taasisi za serikali zilizopo chini ya wizara yake. Pamoja na mambo mengine, suala la upandaji wa nauli za ndege kiholela linatazamwa kama kikwazo cha kuimarika kwa shirika la ndege nchini ATCL.
Standard ya tiketi ya ndege ni 290,000, lakini kuna siku nakata mpaka 400,000. Maana yake nini? Alafu kesho na kesho kutwa mshindwe kujiendesha, mje mniambie kwamba ndege hizi zimewashinda. Tutamalizana.
Ili kukomesha tabia za mawakala wasiokuwa waadilifu, Waziri Kamwelwe ametoa wiki 2 kwa shirika la ndege nchini ATCL kufanya maboresho ya huduma za ukatishaji wa tiketi.
Moja, kila uwanja wa ndege ATCL wawe na dirisha mtu akate tiketi pale moja kwa moja. Tunatumia wakala, lakini wakala wale hatujawaangalia vizuri. Kwa nataka nione kwamba mfumo wa ukataji wa tiketi online uboreshwe na uwe monitored.
Kwa upande wao, mkurugenzi wakala wa viwanja vya ndege nchini Richard Mayongela na kaimu meneja wa kampuni ya huduma za meli Eric Hamis wamesema hatua za uimarishaji wa huduma za usafirishaji nchini huendane na kasi ya uboreshaji wa miundombinu na maslahi ya wafanyakazi.
Kwa mfano kampuni yangu ya Marine Services, mnafahamu wote, ni kampuni kama ilikuwa imekwisha anza kufa. Ni kweli tuna vyombo 14 vya majini, vyombo vyote 14 vilikuwa vifanyi kazi.
Kwa sababu tunaongeza fleet ya ndege, vivyo hivyo kasi ya kuboresha miundombinu yetu ya viwanja vya ndege inatakiwa iendane vile vile, ili kwamba ndege hizi tunazozinunua ziweze kuhudumia Watanzania wenzetu katika maeneo mengi.
Aidha, imeelezwa kuwa katika kipindi hiki ambacho serikali imedhamiria kuboresha sekta ya usafirishaji wa mizigo kwa njia ya reli na maji, watendaji wa sekta hizo wametakiwa kufuata maadili katika kutekeleza majukumu yao. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.